Karibu katika YouTube channel ya FMB TV. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, na kusii subscribe sasa na kisha gusa alama ya kengele, yani ku turn on notification, ili twende sawa. Ni mara nyingi tumeweza kuona watu wakichora alama katika miili yao maarufu kama tattoo. Basi nachukua muda huu kukuelezea madhara yanayotokana na uchoraji wa tattoo katika miili, na kama ikiwa na mpango wa kuchora tattoo uwe ushafahamu na uweze kuchukua hatua iliyo sahihi. Kwa kuanza, napenda kukuelezea kuwa tattoo ni uwekaji wa wino kwenye ngozi ya ndani na matokeo yake ni kubadilisha rangi ya ngozi maisha yako yote au kwa muda tu, inategemeana na uwekaji wa tattoo hiyo. Wanasayansi wa afya ya jamii wanaonya kuwa michoro inayotokana na rangi za madukani pamoja na vicholeo vyake vinaweza kusababisha madhara ya kiafya kwa wahusika. Watu wengi, wanaume kwa wanawake, hupenda kuweka michoro mwilini maarufu kama tattoo, ikiwa ni kama mapambo, wengine ikiwa ni namna fulani ya imani. Watafiti wamebaini michoro ya mwilini maarufu kama tattoo iliyokuwa mikongwe zaidi duniani ipo katika miili miwili iliyoishi miaka 5,000 iliyopita huko nchini Misri, ambapo mwanaume aliyebainika kuwa na tattoo tangu miaka 5,000 iliyopita alikufa akiwa na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 21. Paul Allen, raia wa Uingereza, anasemekana kuwa ndiye binadamu mwenye tatuu nyingi kuliko mtu yeyote duniani, ambazo kwa sasa ziko 812 katika kila sehemu ya mwili wake hadi sehemu za siri, na sehemu pekee kwenye mwili wake isiyokuwa na tatuu ni ndani ya macho pekee. Paul Allen ameeleza kuwa alianza kuchora tatuu hizo akiwa na umri wa miaka 49, ikiwa ni wiki moja baada ya mamake mzazi kufariki. Tangu hapo hajawahi tena kuacha wala kuridhika na wingi wa tatuu hizo zilizo mwilini mwake. Kwa sasa kujichora tatuu ni kama fashion fulani katika jamii mbalimbali. Ukienda kuchora tatuu kuna uwezekano mkubwa sana isitoke maisha yako yote. Hivyo kwa usalama wako ni vizuri ukamuona mtaalamu wa tatuu ambaye ni maarufu na ana sifa kubwa katika shughuli hizo. Anaweza kuwa ana gharama kubwa, lakini binafsi itakusaidia. Lakini napenda kukusisitizia kabla ya kuchukua jukumu la kuchora tatuu katika mwili wako, napenda nikupatie madhara yatokanayo na uchoraji wa tatuu mwilini. Moja, tatuu husababisha kansa ya ngozi. Hapo mwanzoni wataalamu walikuwa wanasema hakuna mahusiano kati ya kansa ya ngozi na tabia ya kujichora tatuu, lakini hivi karibuni tafiti kutoka Uingereza zinaonyesha kuwa kuna aina fulani za wino ambazo zinaweza kusababisha kansa ikiwa zitatumika katika uchoraji wa tatuu. Namba 2, tatuu husababisha makovu mwilini. Mwili unatambua tatuu kama adui wake, hivyo hujaribu kuiondoa kwa njia mbalimbali, na kwa kufanya hivyo husababisha makovu ya muda mrefu ambayo yanaweza kuleta magonjwa mengine ya ngozi. Namba 3, uchoraji wa alama za tatuu unaweza kusababisha maambukizi ya ukimwi na ugonjwa wa hepatitis. Tabia ya kurudia sindano zile zile wakati wa kuchora tatuu kunaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi na maambukizi ya virusi vinavyoshambulia ini kitaalam kama hepatitis B. Ugonjwa huu wa hepatitis B husababisha kansa ya ini ambayo haitibiki. Ni vizuri kuwa makini ili uone kama sindano inayotumika kwako ni mpya au imetoka kutumika kwa mtu mwingine. Namba 4, uchoraji wa alama za tatuu husababisha damu kuganda juu ya ngozi. Hii husababishwa na kuvuja kwa damu nyingi chini ya ngozi. Huonekana sana pembeni ya sehemu ambapo rangi ya tatuu imepita na huchelewesha kupona kwa kidonda. Namba 5, tatuu husababisha allergy ya ngozi. Haijalishi unaweka tatuu kwa muda au ya moja kwa moja. Kumetokea kesi nyingi za watu wanaopata allergy baada ya kupakwa tatuu. Utafiti unaonyesha rangi nyekundu ndiyo inaongoza kwa kusababisha allergy hizo, huku rangi nyingine kama nyeusi, papo na zingine hazisababishi. Mara nyingi allergy hizi huonekana pindi mtu aliyechora tatuu akikaa juani. Namba 6, matatizo kipindi cha kufanya kipimo cha MRI. MRI hiki ni kipimo cha mionzi na kirefu chake ni Magnetic Resonance Imaging. Kipimo hiki hutumika kupima viungo vya mwili ambavyo havionekani kwa macho ndani ya mwili wa binadamu kama X-ray inavyofanya. Tatizo ni kwamba kipimo hiki kina sumaku kali kiasi kwamba mtu hatakiwi kuingia kwenye mtambo huo akiwa amevaa chuma chochote, na hata kama kiko ndani ya mwili kitavutwa nje. Sasa mara nyingi tatuu nyeusi huwa imetengenezwa na kampaundi kitaalam kama iron oxide ambayo ina chembechembe za chuma. Hii inaweza ikaleta changamoto kubwa kwenye vipimo. Namba 7, tatuu husababisha kubadilika kwa rangi ya ngozi. Sehemu inayochorwa tatuu hubadilika moja kwa moja na kuwa na rangi tofauti. Hakuna jinsi unaweza ukaitoa hiyo rangi tena. Hata baada ya muda mrefu tatuu ikipungua nguvu, lakini ngozi haiwezi kuwa kama zamani.
Namba 8, ikiwa utachora tatuu hutoruhusiwa kuchangia damu. Mara nyingi watu wenye tatuu hawaruhusiwi kuchangia damu kwani wana hatari ya kusambaza ugonjwa kwenda kwa mtu mwingine. Kimsingi, mtu aliyechora tatuu ndani ya muda mfupi ndio aruhusiwi, lakini kwa sababu wakati mwingine sio rahisi kutofautisha tatuu mpya na tatuu ya zamani, basi hawa watu huwa hawaruhusiwi kabisa kuchangia damu. Namba 8, ikiwa utachora tatuu unaweza kukosa fursa mbalimbali. Kuna kampuni mbalimbali duniani haziwapi watu kazi kwa sababu wamechora tatuu. Hii ni kulingana na imani za kampuni husika, lakini pia kazi yeyote ya jeshi duniani hairuhusu tatuu. Hivyo kama wewe umeshachora tatuu, ujue kazi ya jeshi huna tena. Namba 9, tatuu huingiliana na matumizi ya dawa fulani. Kama wewe unatumia dawa za kuzuia damu isigande mwilini, ukichora tatuu inaweza kufanya utoke damu nyingi sana, kwani dawa hizo huzuia uwezo wa mwili kukausha damu na kuponyesha vidonda. Michoro hiyo ya tatuu pia huweza kusababisha homa ya uti wa mgongo na tatizo la macho. Kumbuka, wakati wa kuchora tatuu, ngozi hutobolewa kwa mashine au sindano hadi kufikia sehemu ya ndani kabisa, hivyo ni ngumu sana kuifuta tatuu, na hii ni changamoto kwa watu ambao wamechora tatuu za majina au sura za wapenzi wao wa zamani. Kuna kifaa kinaitwa lesa ambacho kinaweza kutumika kufuta tatuu yote au sehemu ndogo tu ya tatuu. Mara nyingi rangi nyeusi zinaweza kutoka ukilinganisha na rangi nyingine. Maumivu yanayotumika kuiondoa tatuu ni makali kuliko maumivu ya kuiweka, na hapa kwetu Tanzania sina uhakika kama huduma hii ya kuondoa tatuu inapatikana. Ikiwa unapenda kuchora tatuu, napenda kukuambia kuwa siku hizi kuna tatuu zinachorwa juu ya ngozi kama ina na kuondoka baada ya muda fulani. Hizi hazina madhara kabisa. Uchoro kwa bei ndogo na kukupa nafasi ya wewe kubadilisha tatuu za aina mbalimbali kwenye sehemu moja ya mwili. Niliyekuletea ndondoo hii ninaitwa Francisco Masangwa. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uweze kupata ndondoo mpya. Vile vile unaweza kuacha komenti yako na itapendeza ikiwa utashare ujumbe huu kwa wengine. Asante.